Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba sasa swali langu namba 364 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mwongozo uliokuwepo, huduma za CT scan na MRI hazikuwepo katika hospitali za rufaa za mikoa. Hata hivyo, kufuatia mabadiliko ya kiuchumi, uhitaji wa huduma hizi kwa wananchi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilifanya mabadiliko ya mwongozo kwa kutengeneza mwongozo mpya wa vifaa vya radiolojia nchini mwaka 2018, Standard Medical Radiology and Imaging Equipment Guidelines, ambapo pamoja na mambo mengineyo, huduma za CT scan na MRI zitapatikana katika ngazi za hospitali za rufaa za mikoa na huduma za MRI zitapatikana katika ngazi ya rufaa za kanda na taifa. Kutokana na mabadiliko hayo, serikali inakusudia kufunga CT scans katika hospitali za rufaa za mikoa ikiwa ni pamoja na Mwananyamala, Temeke na Amana.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo ninaridhika nayo na ninaipongeza serikali kwa kupandisha hadhi hospitali hizo za Ilala, Amana, Mwananyamala na Temeke. Kwa kweli hospitali hizo zimekuwa msaada mkubwa na tumepunguza sana ruti za kwenda Muhimbili na Mloganzila. Mheshimiwa, kwa kuwa sasa swali langu, kwa kuwa katika hospitali hizo za mkoa hazina hizo mashine za MRI, jambo ambalo linasababisha msongamano mkubwa wa kupata huduma hiyo katika hospitali ya Muhimbili. Je, serikali ina utaratibu gani wa kupunguza foleni ya kupata kipimo hicho katika hospitali ya Muhimbili? Swali la pili, kwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam una wilaya mpya za Kigamboni na Ubungo ambazo wilaya ya Kigamboni wanatumia hospitali ya Vijibweni kama hospitali ya wilaya na wilaya ya Ubungo wanatumia hospitali ya Sinza Palestina kama hospitali ya wilaya. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo hizo za mashine za x-ray na mashine nyingine katika hospitali hizo ambazo zinawasaidia wananchi wa Kigamboni na wananchi wa wilaya ya Ubungo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa ni chachu ya kufuatilia mambo mengi ya mkoa wa Dar es Salaam na ni mfano wa kuigwa wabunge wa viti maalum kwa sababu amekuwa ametupa ushirikiano mkubwa sana sisi wabunge wa majimbo ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, tuliona mahitaji ya huduma ya CT scan na MRI yanazidi kukua kutokana na hali ya mabadiliko ya wagonjwa, na nitoe tu historia kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto ya magonjwa ya kuambukiza. Sasa hivi tuna matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza ambapo huduma hizi za CT scan na MRI zinahitajika sana. Na kwa mwanzo tulikuwa tumeanza katika hospitali za rufaa za taifa na kanda, lakini kutokana na umuhimu wa huduma hizi za CT scan na MRI, ndio maana sisi kama serikali tumesema sasa tunataka tuziwe katika ngazi ya rufaa ya mkoa ili tuweze kupunguza tatizo la foleni la huduma ya CT scan pale Muhimbili. Ndio maana sasa sisi tumekusudia kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana katika hospitali za rufaa za Amana, Mwananyamala pamoja na Temeke, na hilo ndio kusudia letu na mchakato tumeshaanza. Swala lake la pili ameuliza Jinsi gani tunaweza tukapanua wigo wa hospitali huduma hizi katika hospitali nyingine hususan katika zile za wilaya. Na hili naomba niliseme Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwamba tunajenga hospitali hizi za wilaya, moja pale Kigamboni, lakini vile vile kule katika wilaya ya Ilala. Lakini na mimi niombe niseme kwa sababu moja ya hoja ambayo umeigusia hapa ni katika jimbo langu ambalo na mimi ni mwakilishi wa wananchi. Na niseme hivi tunapoongea leo tunazindua huduma za x-ray katika hospitali ya Vijibweni, na niwatoe rai kwa wananchi wa Kigamboni kwenda katika hospitali ya Vijibweni, huduma ya x-ray sasa inaanza kupatikana kuanzia leo.